Ebana, Miss Rita, moja kati ya wadada ambao wanaendelea kuzua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, huko kwenye vijio vya kidijitali, amekuja hadharani na kuyaanika madudu ya Diamond Platnumz ambayo alishawahi kuyafanya wakati wapo South Africa. Na Rita amezungumza maneno magumu sana kwenye hii Insta story yake kwa huu ujumbe ambao ameuandika. Sasa naomba nikupitishe kwenye kile ambacho amekiandika Rita kupitia Insta story yake. Anafahamika kama Rita Norbert huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Manon na karibu tuweze kushare haya machache ambayo Rita ameamua kutupitisha kuhusiana na Diamond Platnumz kule walikoenda South Africa. Nini ambacho Diamond alikifanya kibaya ambacho kimeacha makovu kwenye moyo wa Rita? Sasa Rita ameandika hivi kwenye Insta story yake kwa leo: 2023 ipi? Labda unaongelea mwaka ambao msichana wako aligundua tupo pamoja, hivyo ukasuggest tuwasiliane kwa namba nyingine ili ajue tumeachana. Mimi nimekuacha Novemba 24 baada ya kuona kuwa unanipotezea muda na kuniharibu kisaikolojia, ndipo nikaamua kukutumia hiyo SMS ya kukuacha baada ya kugundua, baada ya kugoma kulipa kodi. Mtu unanikataza nisifanye kazi yoyote, nikae tu ndani, video call, afu matumizi ya manati unaleta sababu mia kidogo, ukiambiwa kodi ndio kabisa unakimbia kama sio wewe uliyenipangia hivyo, uliyenipangia hiyo nyumba. Kaendelea kuandika, umecheza na akili yangu sana, wewe ndio tabia yako kucheza na akili ya mwanamke aliyekupenda, lakini nashukuru Mungu nilistuka mapema. Wewe ni mtu mkubwa na pesa zako kisheria kweli unaweza nishinda ukitumia hivyo vigezo, lakini ukweli unaujua, umeninyanyasa sana. Tumeenda South, umelala na mwanamke mwingine chumba kingine ambaye ni Fantana. Mi unaniacha chumbani kisa nipo period, alafu na kuuliza why umefanya hivyo, unanigeuzia kibao mimi. Nasema unanigeuzia kibao mimi ndio nimekosa it, na kunisingizia wakati kitanda kinaonesha mmefanya mambo yenu. Umeona, mimi siwezi kuku blackmail wewe, siwezi kuku blackmail wewe hata siku moja. Nimekuheshimu sana, ila wewe umekuwa ukinikosea sana, na mimi siwezi uza video. Kama ningeuza basi ningeuza zote zote nilizonazo kwenye simu. Why niuze nusu? Kilichotokea unakijua wewe mwenyewe na mambo yako. Sema nimesikitishwa sana kuhusishwa na pia nimesikitishwa sana kuhusishwa na pia staki huo uzalilishaji wako unaonifanyia. Haya ni maneno magumu ama mazito ambayo ameandika mrembo Rita, ambaye huko kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kama Rita Norbert. Kunako Insta story yake ameandika huo ujumbe mrefu kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ni kwamba mapema hii leo kuna posti ambayo Diamond aliiweka kwenye Insta story yake na akijaribu kuweka clear juu ya zile video ambazo zilikuwa zikienea kwenye mitandao yake ya kijamii zikimuonyesha yeye akiwa na Rita Norbert ambaye walishawahi kuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Diamond Platnumz alidai ya kwamba toka mwaka 2023 walikuwa kwenye mahusiano na baadaye wakaachana, lakini pia hilo ni jambo ambalo Diamond alidai ya kwamba tayari mwenzake ambaye wako naye kwenye mahusiano ambaye ni Zuchu alikuwa anafahamu, kwa sababu alishawahi kukaa na kuyazungumza kwamba huyu binti ni binti ambaye tayari alishakuwepo naye kwenye mahusiano na tayari alishawahi kupita. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo hataki kuweza kumuumiza kichwa, lakini Rita amekuja na kuweza kuweka clear hiyo na kusema ya kwamba hawakuachana 2023, labda pengine mwaka 2023 ndio mwaka ambao Zuchu alifahamu na Diamond alipiga story na Rita na kumwambia kwamba wabadilishe namba, wawe wanawasiliana na namba nyingine ili kusudi mpenzi wake ambaye ni Zuchu aweze kujua kwamba tayari wameshaachana, lakini wao waliweza kuachana mwaka 2024 na ilikuwa ni mwezi Novemba, mwishoni kabisa mwa mwaka 2024 kuja 2025. Sasa Tumwamini nani? Lakini kubwa ni hiki ambacho amekiibua kwa sasa Rita, ya kwamba Diamond alitembea na Fantana kule South Africa ambapo walikuwa wameenda, na kigezo ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kuweza kutoka kimapenzi na Fantana ni kwamba Rita alikuwa yuko period. That's why Diamond akaamua kutumia advantage hiyo kutoka kimapenzi na Fantana. So mjadala umezidi kuwa mpana zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamezidi kubishana sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kipo kwa sasa? Kuna sehemu ya kuweka maoni yako hapo chini ya hii video. Hakikisha pia unashirikisha video hii kwa marafiki kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu kadha wa kadha ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Mimi naitwa Manoni, until next time tutakutana hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kutokea kwenye kodi ya +255. Tuandikie maoni yako hapo chini, tuambie mtazamo wako ni upi, ama wewe unamkubali yupi kati ya hawa wawili, Zuchu pamoja na Rita? Unahisi ni nani ambaye anastahili ama ana deserve kuwa mke halali wa ndoa wa Diamond Platnumz? Ni swali tu la msingi ambalo tumeliweka hapa, na pia unaweza ukatuachia maoni yako hapa kuhusiana na huo mjadala ambao unaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz kutembea na Fantana, hivi inawezekana ni kweli ama ni story tu za bidada ambaye ni Rita amepanic baada ya kuona Diamond Platnumz ameamua kumkataa kwa namna hiyo? So tuendelee kusubiri nini ambacho kitaendelea kutokea. Hayo ni machache ambayo yametokea kwa siku ya leo kwenye kodi ya +255. Ciao.